Mnarudi kwa manyumba mapema.
Okay, nimeingia mtaani na kuweza kuzungumza na vijana kuhusu ugonjwa wa korona ama maradhi ya korona. Wanasema kwamba ni mzuri, sijui ni kwa nini. Na sasa hivi nataka usikie maoni yao, kwa sababu nchi zote duniani zinalia kwa sababu ya korona. Shule zimefungwa kwa sababu ya korona. Lakini nimeshangaa kusikia vijana wanasema korona ni maradhi mazuri kwao. Andamana nami sasa hivi uweze kusikia vijana baadhi wakisema ni kwa nini korona ni nzuri kwao.
Kwa majina naitwa Wayamesh Murume, mimi ni comedian hapa Taita Taveta. Mimi kwanza hii corona imekuja ni mbaya lakini na mazuri yake kwetu vijana. Kwanza sasa hivi wasichana tunaona real kwa sababu vipodozi zimepungua, tunaona kama wana makeup, wakuli fare zetu, masponsa wameacha kutusumbulia wasichana wetu sababu wasichana sasa hivi wameturudia sisi. Sababu masponsa wako kwa familia zao. Alafu kitu ingine kabisa wanakuja jamaa wanalala kwetu. Sababu sasa hivi msichana ukimuita aje akusalimie, unampigisha story mpaka inafika saa 1. Unamwambia basi nenda, haezi enda, anaogopa rungu. Piga kitu mpaka asubuhi.
Umesikia? Umesikia? Wacha tusikize kijana mwingine ambaye anadai kwamba pia kwake ni faida kubwa sana kuwa na msichana ama yule kidosho wake ambaye amekuwa akimuringia wakati mrefu, muda mrefu. Kwa nini yeye anaamua kwamba wakati huu ni wakati wake?
Sahii unajua sahii hakuna vile sahii sponsor ashiki simu yake kitu ya kwanza, so atakuja tu direct. Sahii niki text ya kwanza nikireply hivi online tayari ameshajibu haraka haraka. Akikuja sahii saa kwanza tunasongeza mbele, akuja anachanganywa na masaa kidogo, kafi imempata hapo hapo, na si unajua tena bed sitter chronics, hakuna viti, kitanda ndo kiti, toka ni kwengine.
Yeah.
Yeah.
Naam, usishangae ukaona korona ikija kumalizika kutakuwa na miba nyingi ambazo pengine hazitakikani, na vijana wanasema kwamba wamebarikiwa kwa sababu ya korona, maradhi ya korona ni mazuri kwao. Na wakati huo huo tuwe tukikeep distance, tuombe tuweze kufuata sheria za Wizara ya Afya. Wizara ya Afya inasema kwamba kaa mbali na mwenzako na uweze kunawa mkono mara kwa mara, angalau uweze kuokoka, kuwa mtu mzuri, uweze fariki haraka kwa sababu ya ugonjwa huu. Mimba ambayo inapatikana wakati huu wanalaumu kafyu. Ni kwa nini? Pengine waya mesh, kwa nini unasema mambo ya kafyu?
Kusema kweli mimba zitakazokuja vijana wote najua Kenya nzima watalaumu kafyu kwa sababu ni swala ambalo haliwezi kuepukika, sababu mtoto wa mtu amekuja kukutembelea 6, una imagine kuanzia saa 12. Saa 12 yani mpaka asubuhi. Mtoko labda uwe tahira ndo hakutatokea mambo kama. Kwa hivyo sisi vitu zikitokea hizo tutalaumu kafyu. Mimba zote za hii mwezi mpaka nini ni kafyu.
Sawa, serikali umesikia kafyu inalaumiwa na vijana, lakini hata hivyo vijana pia wanaambiwa wawe makini ili kuweza kupigana na maradhi ya
Yeah, awareness.
Awareness.
korona.
Yeah.
Pengine tuanze na waya mesh.
Aha, kusema kweli mimi ningependa kuambia vijana ili janga la corona liko serious, dunia nzima, Italy, wapi watu wanahangaika. So tufuate sheria, tunawe mikono, tu sanitize, tu keep distance na mambo yote yatakuwa sawa.
Naam, na kijana mwingine hapa nimemkuta barabarani anasema kwamba kuna hii sheria ambayo imewekwa ya watu kukaa mbalimbali na kunawa mkono. Pengine anasisitiza gani nyingine kuweza kuona kwamba maradhi ya korona hayakudhuru wewe ama mimi ama mwenzako.
Tufuatizie tu vile serikali imesema, osha mkono, sanitize, coughing, uzuie hivyo. And yes, imekuja na disadvantages, but tusiangalie sana on that side, eh? Because especially guys wenye uko in the creative industry, ma DJs, wasanii, waitwaje, designers, take this opportunity sahii ujaribu kujibuild na plan for your future. Shukran sana.
Nataka pamoja tuzuie korona.
Tuzuie
Corona.
Na